Waligani Feti wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kukumbushe kusubscribe na kutana on notification ili kuwezesha kupata habari zetu kwa haraka kabisa. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, lakini bila kusahau ndugu zanguni habari za siasa. So mdau wa siasa pia nikwambie hapa ndo mahali pake, kaa na sisi kuanzia time hapa mpaka pale mwisho kupata kujua kipi kime happen kwa siku hii ya leo. Umeona, usisite kulike, kucomment, kushare uwezavyo kwa ndugu jamaa na rafiki, nao wapate kujua chimbo la kijanja ambalo unapata vitu vyote kwa wakati mmoja. Na ndani leo humu siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa, atakwenda kujitambulisha ita nani. Baada ya hapo tutaenda straight away kwenye habari ambayo nimekusogezea siku ya leo. Ni sad news, ni happiness, si vitu gani gani vyote vimeinkludiwa humo, lakini kaa na sisi kuelewa kipi ni kipi. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Ameipokeaje kwanza Idi?
Tunashukuru Mungu tumeipokea salama na inshallah tunaiacha salama.
Okay, pengine umechukua yapi kati ya yale ambayo mnahimizwa kuyafanya katika siku hii ya Idi kama dini ya Islamu inavyowaelekeza kufanya?
Tunashukuru Mungu tumeifunga. Imetupaswa pia tutekeleze ibada ya kuchinja. Pia alhamdulillah tumefanikiwa kuchinja. Tumetumiza moja ya sunna tulizoambiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa sawa. Bana, mjini kumechangamka, mji umezidi kuwa moto zaidi kutokana na yale mambo ambayo yanaendelea, which is sio mazuri sana, sio mabaya sana, lakini pia ukiangalia katika mtazamo wa fikra wa mtu au wa kikundi cha watu, unaona kabisa hapa jambo halijakaa sawa. Kumekuwa na comment ambazo kila ukipita page yoyote ile, iwe ya udaku, iwe ya msanii, iwe nani, whomever, utakutana na hizo comment, no reform no election, kutokana na kauli mbiu hiyo ambayo watu wenyewe wanadai kwamba kama ilivyo huko mtaani na nini na nini na nini hivyo. Lakini kubwa kuliko ambalo limetushangaza wengi ni baada ya kumwona waziri wetu huyu Dorothy Gwajima ameamua asikae kimya. Asikae kimya kivipi? Leo ikiwa ni siku ambayo ni siku kuu ya Idi, amewatakia heri ya Idi Watanzania wote, Waislamu wasio Waislamu wapate kusherehekea Idi kwa utulivu na amani nzuri kabisa. Lakini miongoni mwa comment ambayo alitegemea kuipata actually, sababu tumeona watu wengi kwenye page zao wakiwa wanakomentiwa hivyo, walikuwa wakikaa kimya, kina Diamond Platnumz, watu wakubwa na wasio wakubwa, wengi wenye majina yao walikuwa wanakaa kimya. Kwa hiyo kuchukua nafasi ya kujibu, japokuwa hajajibu exactly kwamba watu ambacho walikuwa wanakitaka pengine afunguke, na mwisho wa siku akaishia tu kuwapa bless up, jamani, heri ya Idi. Ili unaichukulieje kwanza kwa kiongozi kama yule wa serikali?
Ukiwa kama kiongozi sio vizuri sana kujibu comment za watu. Kwa hiyo yani haijapendezewa kwa sababu tumeona kwamba watu comment nyingi wanaandika no reform, no election. So yani yeye kama kiongozi basi angeacha ipotezee, maana tunaona watu wakubwa mbalimbali, mastaa mbalimbali wanavyoposti posti zao, lakini watu wana comment kama walivyoambizana nadhani. Lakini tunaona hakuna tuliona posti ambayo mtu ameijibu wala nini, kwa sababu ukijibu ni kwa sababu sisi wa Tanzania ukishamjibu mmoja basi unakuwa unaleta competition fulani.
Na tumeona ni watu wengi ambao wamewajibu kwa njia ya kuwatakia heri na fanaka ya sikukuu hii ya Idi.
Yeye hakutaka kuwajibu kwa kisiasa kwamba wao walichotaka no election sijui no nini. Yeye hakutaka kuwajibu kwa majibu yale, bali yeye alivyowajibu ni kuwatakia tu Idi Mubaraka, basi hakutaka mambo mengi.
Lakini pia watu wamesema hawajashangazwa sana na yeye kucomment, kwa sababu pia ameonekana ni mtu ambaye yuko very supportive kwenye jamii. Jambo lote ambalo linatoka kwenye jamii basi amekuwa ni wa kwanza kabisa kucomment kama kuna issue ile ya Mwijaku iliyotokea, mabinti kufanyia vitu vya ajabu binti mwenzie na mambo mengine mengi tu, amekuwa akishirikiana na wananchi kwa namna moja au nyingine. So watu wameona pengine ndo character yake, ndo tabia yake, ndo moyo wake unamuongoza hivyo, that's why akaamua afanye hivyo kwa ajili ya ku make something clear. Unaona pengine hii iko vipi? Ni mazoea au tu ameamua no way, hata kama tuwajibu siwajibu bado comment za kwa ziko pale pale?
Yule kama kiongozi tuseme kwamba ni mtu ambaye hataki yani kupitwa na jambo fulani. Sawa, liwe zuri liwe baya, tunaona kwamba hawezi kupitwa na yeye wakati analiona kwenye mbele ya macho yake. Tumeona baadhi kama wanavyosema kwamba anajibu komenti za watu mbalimbali jinsi zinavyotolewa, lakini pia watu hawakushangazwa sana sababu ni kawaida yake kwanza kukomenti matukio ya aidha ya kikatili, aidha ya kawaida, yani ni kawaida yake. Kwa hiyo watu hawakushangaa, na pengine watu walitegemea labda kwenye komenti atawajibu tofauti na walikutegemea, lakini watu wamewajibu tu kwa kuwatakia Idi njema, hakuwajibu kutokana na mambo ya kisiasa yanayoendelea.
Sawa sawa. Kwa mtizamo wako sasa, kama kijana ambaye ndo taifa la kesho, I mean, kama mtu ambaye ni Mtanzania, ni upi? Kwa hiyo tuambie ni kipi au upi mtazamo wako kwa haya ambayo yanaendelea?
Na washauri vijana wenzangu kwamba masuala ya kisiasa ni mazuri kuyaingilia, lakini japo sio mazuri. Tunaona komenti zao kwamba wanazo komenti kwamba waachane na washauri kwamba waachane na komenti hizo, kwa sababu baadaye zinaweza zikawaletea madhara. Kwa sababu tunaijua nchi yetu vizuri, kwa hiyo baadaye zinaweza zikawaletea madhara, ukashangaa yani mambo kibao yakawa yanaendelea. Kwa hiyo kama kucomment basi, kama wameamua kucomment hiyo no reform no election, basi wa comment, lakini naomba wasiongezee maneno mengine ambayo yanaweza ya kufanya kuchukuliwa hatua.
Na tumeona wamekuwa wamebezi hapo hapo, hawajavuka mipaka, ni no reform no election, no reform no election. Pengine pia unadhani shida iko wapi? Aidha wao kutokusikilizwa kwa madai yao, au pengine ndo kufuata tu mkumbo kwamba lililopo mjini basi na sisi tunapita nalo.
Wao tuseme kwamba wanafuata mkumbo kwa sababu wameambiwa tu kwamba tu unfollow watu wakubwa, wakaona ku unfollow baadaye utakuja utawafollow tena, kwambia sasa hivi cha kuwafanya kwamba no hiyo comment, yani ni comment no reform no election, lakini wanawajazia nanilii, wanawajazia mtazamo watu wanawatazama wengi, sababu wale ukicomment hawachukii, kwanza wanafurahi akaunti zao zinazidi kukua. Kwa hiyo yani sishangai watu eti kucomment.
Wamezungumza pia hivyo kwa maslahi kwamba pengine watu wakubwa wanafuatiliwa sana nchi mbalimbali, watu wakubwa pia kutoka nchi mbalimbali wanafuatia. That's why wanaona kama msaada pengine unaweza ukawa kupitia akaunti zao hiyo, kwamba kutumia kufikisha ujumbe sehemu husika. Ile hiyo nalionaje?
Yes, kwa mtazamo wa upande wa pili ni kweli kwamba tunajua kwamba viongozi wetu wanafuatiliwa na baadhi ya.